Tunaanza uchambuzi wetu kwanza huko nchini Ukraine ambako hivi sasa Rais Joe Biden ameiruhusu nchi hiyo kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani kushambulia miundombinu ya kijeshi ndani ya Urusi. Hayo yanajiri wakati mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yakiripotiwa kuwaua watu 11 wakiwemo watoto wawili. Angela Mdungu anayo mengi zaidi.
Afisa wa serikali ya Marekani aliyetoa masharti ya kutokutajwa jina amesema Rais Biden ameidhinisha matumizi ya makombora ya masafa marefu kwa Ukraine dhidi ya Urusi, suala ambalo limekuwa ombi la muda mrefu la Rais Volodymyr Zelensky. Afisa huyo amethibitisha taarifa hizo ambazo awali zilitolewa na magazeti ya New York Times na Washington Post. Amesema ruksa ya matumizi ya silaha hizo ni jibu kwa hatua ya Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi wake Urusi kuisaidia vitani dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza uamuzi huo akisema kuwa
Mpango wa kuimarisha Ukraine niliowasilisha kwa washirika wetu ni wa ushindi. Moja ya mambo muhimu ya mpango huu ni uwezo wa jeshi letu kufika mbali. Leo kuna mengi yanazungumzwa kwenye vyombo vya habari kuhusu sisi kuruhusiwa kuchukua hatua husika, lakini mashambulizi hayafanywi kwa maneno. Kwa hakika makombora yatazungumza yenyewe.
Mbunge wa Urusi Maria Butina amesema ikiwa utawala wa Rais Biden umeidhinisha silaha hizo utakuwa unahatarisha kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Katika hatua nyingine, kombora la Urusi limeripotiwa kuwaua watu 11 katika mji wa kaskazini mashariki mwa Ukraine wa Sumy Jumapili jioni. Watoto wawili wameripotiwa kuwa ni miongoni mwa waliokufa wakati wa shambulio hilo. Akilizungumzia tukio hilo, mkuu wa utawala jeshini kwenye mji huo Volodymyr Artyukh amesema kombora jingine liliipiga miundombinu muhimu na kusababisha umeme kukatika. Shambulio hilo lililofanywa muda mfupi baada ya Urusi kushambulia miundombinu ya umeme katika kile Ukraine ilichokiita shambulio kubwa lililohusisha makombora 120 na droni 90. Tukio hilo lilisababisha vifo vya watu wasiopungua 7. Wakati huo huo, shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limedai kuwa Urusi inahusika katika kampeni inayoendelea ya uhalifu dhidi ya watoto na watu wa Ukraine. Shirika hilo limesema limethibitisha mashambulizi 17 yaliyosababisha watoto kuathiriwa kwa mwaka 2024 pekee. Mtafiti wa shirika hilo anayehusika na Ukraine Patrick Thompson ametoa wito kwa wahusika wa vitendo hivyo vilivyo kinyume cha sheria kuwajibishwa.
Huyo ni Angela Mdungu. Na mkutano wa kilele wa kundi la nchi tajiri na zile zinazoinukia kiuchumi la G20 unafunguliwa leo nchini Brazil, huku masuala ya kipaumbele yakiwa ni kupambana na umasikini, kuimarisha mchango wa fedha, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na ajenda nyingine za kimataifa. Mizozo inayoshuhudiwa ulimwenguni inatarajiwa pia kugubika majadiliano ya mkutano huo. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Mkutano huo wa siku mbili unaofanyika kwenye mji wa mwambao wa Brazil wa Rio de Janeiro unawaleta pamoja viongozi wa mataifa 20 yaliyostawi zaidi kiviwanda na yale yanayoinukia katika nguvu za kiuchumi. Jumba la makumbusho sanaa mamboleo kwenye fuo za bahari ya Atlantic mjini Rio ndio eneo ambako viongozi wenye usemi duniani wanakutana kujadili ajenda chungu nzima za kimataifa kwenye mkutano wao wa kilele wa kila mwaka. Rais Joe Biden wa Marekani anahudhuria mkutano huu ambao utakuwa wa mwisho kwa sababu atawachia madaraka mnamo mapema mwaka unaokuja. Viongozi wengine wanaoshiriki mkutano huu ni pamoja na Rais Xi Jinping wa China, Emmanuel Macron wa Ufaransa, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na mawaziri wakuu wa Uingereza, Japan na Italia. Kiongozi wa Urusi Vladimir Putin hatohudhuria mkutano huo. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, ambaye nchi yake si mwanachama wa kundi la G20, ni miongoni mwa viongozi walioalikwa kushiriki mkutano huo. Mwenyeji wa mkutano huu, Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil, analenga kuutumia kuzindua kile kinachotajwa kwa muungano wa ulimwengu dhidi ya njaa na umasikini, akipiga upato kutolewa ahadi za kifedha kutoka nchi za G20 kusaidia miradi ya uzalishaji chakula na kukabiliana na njaa kila kona dunia. Lula, mwanasiasa msoshalisti, alikiambia kituo kimoja cha televisheni jana Jumapili kwamba angependa kuona mkutano wa Rio unatoa kipaumbele katika kujadili masuala yanayowahusu watu masikini na wale wasio na sauti kote duniani. Amesema waziwazi kwamba angetamani vita vinavyoendelea duniani.
Hasa vile vya Ukraine na Mashariki ya Kati visiwe sehemu ya ajenda ya mkutano wa G20. Hata hivyo, shauku hiyo ya Lula pengine itaambulia patupu kwa sababu tayari viongozi wengine waliowasili mjini Rio inaonyesha wangependa kutumia mkutano huo kujadili mizozo inayoendelea. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameahidi kwamba swala la Ukraine litakuwa ajenda yake ya juu kwenye mkutano huo, na amewaambia waandishi wa habari kwamba itafaa mataifa washirika yaisaidie Ukraine hadi dakika za mwisho kwenye vita vyake dhidi ya Urusi. Mtazamo kama huu umetolewa pia na viongozi wa Ujerumani na Ufaransa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Bibi Ursula von der Leyen anayehudhuria mkutano wa G20. Mkutano wa G20 unafanyika sambamba na mkutano mwingine wa kilele wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 29 unaoendelea huko Baku nchini Azerbaijan. Mazungumzo yake yamekwama katika suala la kupatikana fedha za kuyasaidia mataifa masikini kukabiliana na athari za kuongezeka joto duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye anahudhuria mkutano wa G20 mjini Rio, ameyatolea mwito mataifa ya kundi hilo ambayo kwa jumla yanabeba asilimia 80 ya utoaji wa gesi chafuzi duniani kuonesha njia ili kufikiwa makubaliano kwenye mkutano wa COP 29. Hata hivyo, mashaka bado ni makubwa ikizingatiwa kwamba Donald Trump atarejea madarakani kuiongoza Marekani mwaka ujao na sera zake zinafahamika kwa kuyaweka maslahi ya nchi yake kwanza na kuyapa kisogo masuala ya kimataifa ikiwa ni pamoja na mikataba kama ya mazingira.
Tazama Tanzania ambako baadhi ya manusura wameeleza jinsi walivyofukiwa kwenye kifusi na hatimaye kuokolewa baada ya jengo la ghorofa kuporomoka Novemba 16 katika eneo la Kariakoo, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, miili ya watu 13 waliofariki dunia kufuatia kuporomoka kwa jengo hilo inaagwa leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Florence Majani anatujuza zaidi yaliyojiri baada ya ajali hiyo.
Vilio na majonzi vimetawala wakati miili ya watu 13 waliofariki dunia baada ya jengo la ghorofa kuporomoka juzi jijini hapa ikiagwa leo mchana katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizungumza na umma na kuthibitisha kuwa watu 13 wamefariki dunia na wengine 84 wameokolewa na sasa wanapata matibabu katika hospitali mbalimbali za jijini hapa.
Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo.
Kufuatia maafa hayo, rais alitaka mmiliki wa jengo hilo ahojiwe, huku akisisitiza kuwa kwa sasa serikali inaelekeza nguvu zake katika kuwaokoa walionaswa katika kifusi. Pamoja na hayo, DW imezungumza na baadhi ya manusura ambao walinaswa katika kifusi baada ya jengo hilo kuporomoka na wakaeleza hali ilivyokuwa hadi kuokolewa. Mmoja wa manusura hao, Yasinta Mnyanda, aliyekaa katikati ya kifusi kwa saa 24, amesema walikata tamaa na kumwambia Mungu mapenzi yake yatimie.
Kuanzia hiyo Jumamosi hiyo saa 3 tulivyoanguka huko, hakukuwa yani na ile kwamba hata mtu mnasikia yani labda ile mnasaidiwa, tunaita msaada, hamna hata kitu kinachotokea. Ndio tulikuwa tunamuita mkaka mmoja hivi anaitwa Side, kumbe Side alikuwa ashakufa. Tunamuita Side tusaidie, kumbe ashakufa. Basi tulikuwa tunasali pale, tunasali, tunapeana moyo, maana tulikuwa watu watano.
Yasinta na wenzake waliokolewa baada ya kikosi cha waokoaji kupenyeza maji ya kuongeza nguvu yaliyowapa ahueni na kufanikiwa kuokolewa jana saa 3 asubuhi. Wakati miili hiyo ya watu 13 ikiagwa, bado ndugu jamaa na marafiki wameendelea kupokea jumbe mbalimbali za walionaswa katika kifusi wakitaka msaada ama baadhi wakiwaaga kuashiria kuwa pengine hawataonana nao tena. Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza timu ya uokoaji iongezwe katika eneo hilo ili kuharakisha zoezi hilo na kufanikisha kuwatoa baadhi wakiwa hai. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Naam, na sisi tunatoa pole kwa wafiwa waliopoteza jamaa zao kwenye ajali hiyo, lakini pia tunawatakia faraja wale ambao wako katika hali ya matatizo wakati huu kufuatia ajali hiyo. Msikilizaji.